Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania, ndiko ambako sisi tunapatikana siku ya 21 mwezi wa 10 mwaka 2021. Tunakutana tena kwenye kipindi kizuri cha tiba na dua ambacho kinaanza wakati huu na tamati yake ni saa 4 kamili za usiku. Bado tungali tunatazama mada ambayo Jumamosi na Jumapili hii ndio inakwenda kutamatika siku hizo kwenye nyumba ya tiba na dua pale kwenye. Mimi naitwa Rajabu Mnakale, niko na Sheikh Hamisi Suleiman kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tumekiandaa siku hii ya leo. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko salama?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu subhana aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni mwendelezo mwingine tena wa sehemu yetu ile tuliyoishia ya namna na utukufu wa Ahlul Badrul Kiram kwa uwezo wake tabaraka wa taala, ambao dua hii wamepata kuitumia wenzetu waliotangulia kabla yetu, na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri tuweze kuipata dua hii kwa idhni yake subhanahu subhana. Dua ya Ahlul Badri al-Kiram. Dua hii ya Ahlul Badri itafanyika siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dua hii itakuwa ni moja ya dua kubwa sana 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 ambazo hazijapatwa kusomwa kwenye halaiki ya watu katika hali ya namna hiyo. Mara nyingi sana dua hii inakuwaga ni private ya mtu binafsi tu katika hali ya namna hiyo, lakini sasa hii imeletwa maalum kwa ajili ya wale ambao wasioweza kuigharamikia dua ya namna hii, basi na wao waweze kuipata kwa gharama iliyokuwa ndogo sana kwa idhini yake azza wa jalla, ambayo gharama yenyewe ni sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa idhini yake azza wa jalla. Kwa hiyo wewe ambaye utakayejaliwa kuipata dua hii na kudiriki siku hiyo ya Jumamosi, panapo uhai na afya yake na Mwenyezi Mungu kuturudishia roho zetu kwa idhini yake, basi jitahidi uje na punje aina saba zinazootea juu, yani zao lake linapambia juu, yani kwa maana ya hewani na wala si ardhini, katika hali za namna hiyo. Kama vile tunaposema njugumawe. Njugumawe zinapatikana katika hali ya namna hiyo, lakini pia karanga zinapatikana ardhini. Sasa wewe unachukua zile ambazo hazipatikani ardhini, bali zina yani yale mashuke yake, maua yake, mpaka kufikia zile mbegu kuja kutokeza na kuwa zinavunwa, zinapatikana juu, kama vile mahindi, wele, ulezi, buni, sijui choroko na vitu vingine kama hivyo. Aina saba. Aina saba hizo. Lakini pia ujitahidi kwa idhini yake tabaraka wa taala, kama siku ya Jumamosi na Jumapili unakuja kwa ajili ya kinga ya nyumba yako, basi chukua mchanga wa pembe 4 ya nyumba yako. Lakini pia kama unakuja kwa ajili ya nyumba na shamba, chukua mchanga katika hali ya namna hiyo. Lakini kama unakuja kwa ajili ya familia yako au kwa ajili yako ya mwili wako, kinga ya mwili wako, basi njoo tu kwa ukiwa na hizo punje aina saba na zile chumvi ya mawe katika hali hizo, lakini pia na vichwa vya dagaa. Dagaa wote tukawapata, kama ni wa ziwa Nyasa, dagaa wa ziwa Victoria, dagaa wa ziwa Tanganyika au dagaa wa bahari, vyovyote itakavyokuwa, wewe njoo nao kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini kitu kingine ambacho Utatakiwa kukipata siku hiyo ya Jumamosi. Utapata ile dua maalum ambayo aliyopewa sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Abu Dujana. Nayo utaenda kuipata, na kila mmoja atakayeweza kuhudhuria katika hiyo dua na akaweza kuwa ameilipia, maana yake atapata hiyo zawadi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zawadi ambayo alimzawadia sahaba wake Abu Dujana. Ikhwan, ndugu zangu, leo tunaendelea na kisa, visa ambavyo vya waja wema walivyopitia kutokana na utukufu na ubora wa tawassul ya kufanya duau ahlul badr alkiram. Sasa sikiliza kisa hiki kingine leo na kiendeleza kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kinaanza kusema hivi, yani nitoa hivi visa ili uweze kuona namna gani kwamba dua hii ni bakora na ni ya haraka sana kimajibu, yani subhanallah, ni hatari mno. Inaitwa duau ahlul badr, au mnakani hapa amenifundisha kwamba kwa Kimakonde tunaita dua ya albadiri. Naam. Tunasema wahukia ba'dhum annahu kharaja yuridu alhajj ila baiti llahi alharam. Imepata kuelezewa kwa bwana mmoja kwamba yeye alitaka kutoka kwenda katika baiti llahi alharam, kwenda kuhiji. Sasa alipofikia muda wa kwenda hija, fakataba asmaa ahlul badri fi qirtas. Alichokifanya yeye kabla hajaanza safari, akaweza kuandika majina ya ahlul badri kiram katika karatasi. Alivyoandika ile majina ya ahlul badri kiram, waja'alahu fi askafati albayt albabi, akaacha ameiweka katika kizingiti cha mlango wake. Wakana sahib almali, na huyu bwana ambaye anaenda kuhiji alikuwa ana mali, ni mtu mwenye mali yake tu mashallah, hana njaa njaa, alikuwa ni mtu mwenye pesa tu mashallah. Kwa hivyo wakati anakusudia kwenda kuhiji, akaona nyumba yangu itakuwa imebakia peke yake, kwa hivyo ni vyema basi niache nimefanya jambo katika nyumba yangu. Hebu sikiliza hicho kisa, halafu nao ujitafakari nini kinachoendelea kutokea katika maisha yako. Sasa anasema falamma safara jaa al-lususu ila dari, asema wakati huyu bwana aliposafiri kwenda hija, huku nyuma yake sasa walikuja wezi nyumbani kwake. Walipokuja nyumbani kwake, liyakhudhu ma fiha, ili wachukue vitu vilivyomo ndani ya nyumba yake. Maana yake waje kuiba, ndio lengo la wale wezi. Walikuwa wanataka kuja kuiba katika nyumba yake, hali ya kuwa huyu bwana mwenye nyumba yeye kafanya safari ya kwenda hija. Kama jinsi ambavyo mtu leo hii anaibiwa korosho zake katika shamba lake, baada ya kuwa yuko pale shambani amezunguka zunguka, amefanya usafi na kadhalika, anajua kesho nitakuja kukusanya korosho zangu, anaondoka anarudi nyumbani. Huku nyuma sasa wezi wanakuja kuiba katika hali za namna, yaani mifano kama hiyo na mingineyo. Sasa falamma sa'adu as-satha sami'u haditha, asema wakati walipokuwa kupanda ile kuta na kwenda kutobokezea kwa ndani, wanataka waingie kwa ndani, wale wezi wakawa wanasikia kule ndani kwenyewe kama kuna watu wanaongea. Sasa hii ikawaletea shida tena, si kuongea tu, wakawa wanasikia, asema walqaqa'ati silah, na wakawa wanasikia kama migongano migongano ya silaha zikigongana gongana, mathalani kama vile mapanga mawili yakiwa yanagongana gongana, utajua kama hapa kuna kitu fulani kinachogongana gongana huko ndani. Sasa katika hali ya namna hiyo, faraja'u, wale wezi siku hiyo wakaakhirisha kuiba, wakarudi. Thumma atau lailata thania, kisha usiku wa pili wakarudi tena, wakaja tena kuja kutaka kwenda kuiba kwenye ile nyumba yule bwana ambaye yeye kashasafiri kaenda zake hija. Fasami'u mithla dhalika, walipoanza kupanda zile kuta na kutaka kudondokea kwa ndani, lakini kabla hawajafanya hivyo wakasikia hadithi za watu wakiwa wanaongea ndani ya ile nyumba yule mtu. Kisha wakawa wanasikia kama migongano migongano ya silaha kama mapanga mapanga yakigongana mle ndani. Hiyo hali ikawatisha, ikabidi tena wakawa wameondoka wale wezi. Thumma maratan ukhra, kisha wakarudi tena kwa mara nyingine ambayo ni mara ya tatu.
Wakija kuja kutaka kuiba kwenye ile nyumba ya yule bwana ambaye yeye kwanza sifa yake pale mtaani ni tajiri, ana hela zake na mashallah alhamdulillah, lakini ameenda kuhiji kwa wakati huo. Sasa wezi wanataka kuja kuiba mle ndani katika hali hizo, lakini wakawa wanasikia wanakuta vitu vya ajabu ajabu, yani hadithi ya watu wanaongea hali ya kuwa mwenye nyumba hayupo, wanasikia mapanga mapanga kama silaha zinagongana gongana, hali ya kuwa mwenye nyumba hayupo. Sasa hii ikawa inawasaajabisha, kwa nini tunashindwa kuiba na tunapotaka kuingia humu ndani tunasikia hii nyumba inakuwa na sauti sauti za watu wanaongea ongea, lakini pia kama mapanga mapanga yanagongana gongana, silaha silaha zinagongana gongana. Basi fasami'u mithlu dhalika, wakawa wanasikia hali za namna hiyo. Fataajabu wankafu, sasa wakawa wamepata ajabu sana, kwa nini hii nyumba toka tulivyoanza wizi wetu katika majumba ya watu hakuna nyumba iliyotushinda kuiba isipokuwa ni hii nyumba. Hii imekuwa haiibiki, inakuwaje? Hata jaa rajul min alhajj, ikawa imekwenda hivyo mpaka yule bwana mwenye nyumba akawa amerejea kutoka hija. Ndugu yangu msikilizaji, sikiliza hiki kisa ili uweze kuona umuhimu wa dua ya siku ya Jumamosi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa yule bwana aliporejea kutoka hija asema fajaa raisul lusus. Sasa kiongozi wa wezi, wale wezi majambazi, akawa kajitokeza live kuja akamfata huyu bwana mwenye hii nyumba hiyo. Faqala lahu, akamwambia sa'altuka billah an tukhbarani ma sana'ta fi darika min tahfudhat, asema na kuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kuomba tafadhali kwa ajili ya Allah, na kuomba uniambie ni kitu gani ulichokitengeneza ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kutengeneza kinga, ni kitu gani ulichokitengeneza katika nyumba yako. Faqal, yule bwana mwenye nyumba ambaye ndio alikuwa ameenda hija na uwezo anataka kumwibia na ni bosi tu mwenye hela zake, huyu bwana sasa kasharudi, ndio anaulizwa maneno hayo na yule kiongozi wa wezi. Sasa huyu mwenye nyumba akafaqala, akasema hivi: ma sana'tu shay'an ghaira anni katabtu qawluhu ta'ala, katabtu qawlahu ta'ala, asema bali mimi sijafanya chochote kile, bali nilichokifanya mimi niliandika maneno yake Allah tabaraka wa taala, niliandika kauli yake Allah tabaraka wa taala. Kauli yenyewe inasema hivi: wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ambao maneno haya yanapatikana katika Suratul Baqara. Kwa hiyo haya maneno ndiyo niliyoandika. Wakatabtu asmaa ahli al-badr biasrihim, asema kisha nikaandika majina ya ahli al-badr al-kiram na siri zao, yani zile fadhila zao nikawa nimeziandika katika hali ya namna. Kwa hiyo maneno ya Allah tabaraka wa taala, huyu bwana kumbe aliyeunganisha na majina ya ahlul badr al-kiram. Anasema fahadha ma ja'altu fi dari, kwa hiyo haya ndiyo ambayo niliyaacha katika nyumba yangu mimi wakati niliposafiri kwenda kuhiji. Faqala dhalika lisu, yule mwizi akasema kumwambia huyu bosi mwenye hii nyumba ambaye ndio walitaka kuiba, lakini nyumba ikawa haiwezekani kuibwa. Asema kafani dhalika faida, asema kwa hakika inanitosha kabisa hiyo faida ambayo ulionipa. Kwa hiyo hiki ni kisa cha mtu alitaka kuibiwa nyumba yake, alitaka kuibiwa mali zake ndani ya nyumba yake. Na hivyo hivyo kwa kisa kama hiki unaweza kukitengenezea mawazo au fikra kwa maisha yako wewe mwana Mtwara, namna gani ulivyo. Leo hii wapo watu wanaibiwa katika mashamba yao, wanaibiwa mikorosho yao, wanaibiwa nazi zao, wanaibiwa sijui mihongoko yao, sijui mihogo yao, wanaibiwa sijui mazao yao, sijui ufuta na kadhalika. Sasa haya kuyatokomeza na kuondosha ni dua ya Ahlul Badr al-Kiram. Wezi hawatoweza kuja kuiba katika shamba lako katu kwa idhini yake tabaraka wa taala, kama jinsi huyu bwana aliweza kuilinda nyumba yake na haikuweza kuingiwa na majambazi wa aina yoyote ile kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na kwa namna hiyo pia utaweza kuja kuilinda nyumba yako, hata mchawi asiweze kuingia ndani ya nyumba yako. Yani akija atakuja tu kukuta ile eneo ni msitu.
Akija nakuta labda ni bwawa tu la maji, anashangaa, hivi nyumba ya mzee fulani si ndio hapa? Mbona sasa kama Kwa hiyo haya tunayafanya kwa ajili yako wewe Mwanamtwara na viunga vyake.
Alafu anasifia.
Jitahidi popote pale ulipo, siku ya Jumamosi na Jumapili yake siyo ya kukosa. Umedhulumiwa mali zako, umedhulumiwa gari lako, umedhulumiwa shamba lako, umedhulumiwa bodaboda yako, umeibiwa nyumba, umeibiwa gari lako, umeibiwa bodaboda yako, umeibiwa mazao yako, umeibiwa mali zako. Ni siku ya Jumamosi. Umerogwa, umetupiwa mashetani, sijui umefanyiwa nuksi za aina mbalimbali. Ni siku ya Jumamosi. Lazima tuwatandike sana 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 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Una maradhi mazito sana ambayo yanakusumbua, njoo tuweze kuondosha hiyo hali kwa idhini yake subhanahu wa taala, katika hali za namna hiyo. Sasa hicho kilikuwa ni kisa cha kwanza kinachoelezea umuhimu wa dua ya Ahlul Badr al-Kiram au Albadiri, kama jinsi Bwana Mnakani anavyosema kwamba wa Makonde wanaita Albadiri. Naam. Sasa ama sikiliza kisa kingine cha waja wema waliotangulia, namna gani walivyoweza kunufaika kwa dua hii ya Ahlul Badr al-Kiram. Anasema mwanawazuoni huyu, anasema wa akhbara ba'du min ar-rukab al-bahri min al-maghar, asema ameeleza baadhi ya wasafiri wa baharini, baadhi ya wasafiri wa baharini ameeleza kisa hiki. Qal, huyu miongoni mwa mabaharia hawa wa baharini huko, kazi zao za baharini huko, anasema kharajat musafiran ila Madina sabtatin fi safinati kabir. Anasema walipata siku moja kutoka wasafiri kuelekea katika mji wa Sabta, wakiwa katika safina, yani jahazi kubwa sana, wasafiri wakiwa wamesheheni ndani ya safina ile au jahazi lile. Sasa anasema wakana fiha khalqun kathir, na ndani ya lile safina lile jahazi kulikuwa na watu wengi sana wamesheheni ndani mwake. Sasa katika safari ile, wakati wakiendelea na safari yao, sasa fahaja bina albahr, bahari ikawa imechafuka, ikachafuka kwa maana ya kuchafuka kweli kweli, kitendo ambacho ikabidi mpaka lile safina lenyewe walistopisha isiweze kuendelea mbele, maanake katika ile kuwa linapambana na mawimbi huku likisonga mbele, linaweza likawa ni hatari sana kuliko afadhali hata kama wakisimama kwanza wasubirie bahari itakapokuwa shwari ndio waweze kuendelea katika hali ya namna hiyo. Lakini bahari haikuweza kutulia. Asema washtaddat riyah, upepo ukawa umezidi, umekuwa ni mwingi sana, ukawa unavuma sana, bahari ikawa imechafuka kweli kweli. Wa adhamat amwaj, na mawimbi yakazidi kuwa ni makubwa sana sana sana. Hata ashrafna ala gharq, asema mpaka ikafikia pahala tukasema sasa jamani, tunazama, tunakufa, tunakufa jamani, kwa hali ya namna hii, upepo ni mkali mno, mawimbi yamekuwa ni makubwa sana, bahari imechafuka kiwango hiki, kwa hakika tunakwenda sasa kufa. Wa kunna baina wadai wa mutadarra, wa kunna, na tukawa katika sisi tulioko katika ile jahazi lenyewe, baina bak, wapo ambao walikuwa wakilia, wakikita kilio kama jinsi unavyoona pakitokea hatari, wengine watakuwa wanalia kwa vilio vya aina mbalimbali, wengine wakilia wanamtaja Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wengine wakiwa wanalia unasikia mama we, mama we, mama we, mama we. Inategemea tuna mtu namna gani kashazoea hivyo. Wapo watu wa namna hiyo, lakini pia wapo wengine wadai, wapo wengine walikuwa wakiomba ya Allah, nsurna ya Allah, nsurna ya Allah, tunusuru Mwenyezi Mungu. Wapo wengine walikuwa katika hali ya namna hiyo, lakini wa mutadarra, na wapo wengine ambao walikuwa wakijinyenyekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Unajua, panapotokea mitihani ya namna hiyo, taharuki haikosekani. Sasa katika taharuki hiyo, wapo ambao wenyewe wataishia kulia tu, wapo wengine ambao watakuwa wanaomba dua, wapo wengine ambao watakuwa wamejinyenyekeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, ili Mungu aweze kunusuru balaa hilo. Na ndivyo huyu bwana anavyoelezea katika kisa chake hiki. Sasa anasema faqala li ba'd ashabi. Sasa huyu bwana ambaye anatoa kisa hiki anasema akaniambia mmoja katika rafiki zangu tuliokuwa nao katika ile jahazi, akaniambia hivi, akasema inna fi safina rajulun majdhuba. Anasema katika hii meli hii, hili ngarawa hili sijui nini jahazi, Kuna mtu mmoja yupo hapo ambaye yani hata hatambuliki tambuliki, haeleweki eleweki tu. Fahal laka an tadhhaba ilayhi, hivi inawezekana wewe ukamfuata huyu mtu, watasalahu lana ad-du'a, na ukamuomba atuombee dua. Hivi unaweza ukamfuata yule bwana? Sasa huyu bwana ambaye anatoa kisa huyu sasa ndio anasema fadhahabtu ilaihi, mimi nikamfuata yule bwana nilielekezwa kwake. Fa idha huwa naim, nilipofika pale kumbe huyu bwana mwenyewe alikuwa amelala zake. Yaani wakati wa ile misukosuko yote mwanzo inatokea mpaka pale ulipofikia, huyu mtu yeye alikuwa na koroma zake tu kwa usingizi, wala hata hajui kinachoendelea katika ule mtumbwi. Manake kama kuzama angekuja kushtukia tu yupo ndani ya maji tu kasha anaogelea. Sasa anasema faqultu fi nafsi, huyu bwana akaanza kusema sasa katika moyo wake, anasema ila hadha arsaluni, yani hao jamaa zangu, yani kwa huyu mtu ndio amenituma. Huyu mtu wa hovyo hovyo huyu amelala hapa na koroma koroma tu ovyo ovyo, ndio eti wananituma nije nimwambie atuombee dua. Kwanza ji mtu lenyewe limelala namna hii. Lau kana lihadha almiskini aql ma nama, anasema kama huyu maskini huyu angekuwa na akili njema, basi wala asingeweza kulala kutokana na mtetemeko na taharuki iliyoko ndani, asingeweza kulala kwa usingizi huu ulivyokuwa ni mkubwa namna hiyo. Tena analala katika hali hii, wa nahnu fi hadhihi alhal, na sisi tupo katika hali hii ya taharuki, afu yeye bado na koroma. Huyu si mtu wa kawaida huyu. Huyu ni kichaa zaidi. Haiwezekani kwa mtu mwenye akili timamu hali hii nzito tulionayo, efu yeye anaendelea kulala. Basi anasema thumma rakastuhu birijli, kisha nikamdonoa, nikampiga kwa miguu yangu kama vile kumwamsha, we embo amka hapo. Anasema fa afaqa, yule mzee akastuka usingizini baada ya kuwa amegongwa na mguu. Wa huwa yar'ad, hajakuwa akitetemeka katika hali ya namna hiyo. Unajua mtu ukistuliwa usingizini kwa haraka, kwa ghafla, unakuwa unastuka, kwani kuna nini? Sasa na huyu bwana akawa amestuka kwa haraka huku akitaharuki, kwani kuna nini, mbona mnaniamsha katika hali ya namna hiyo? Lakini alipoamka huyu bwana pamoja na udhaifu wake walivyokuwa kimuona, yeye alikurupuka tu usingizini, wa yaqulu, huku akisema hivi, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ndio maneno aliyoamka nayo, kakurupuka usingizini, lakini kakurupuka hajakurupuka kijinga, bali kakurupuka hajakuwa akimtanguliza na Allah tabaraka wa taala, akisema kwa dua, akisema bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Alipomaliza kusema maneno hayo, asema faqultu lahu, huyu bwana sasa aliyetumwa kuja kumwamsha huyu mzee, baada ya yule mzee kusema maneno yake na kukurupuka usingizini, akasema faqultu lahu, nikamwambia ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, ma tara ma nahnu fihi, hivi wewe huoni haya matatizo tulionayo humu ndani? Hii shida tulionayo wewe huioni ndugu yangu? Unalala tuna koroma namna hiyo. Sasa yule babu alivyoambiwa hivyo, anasema fadhahika walam yajibni, yeye alishia zake kutu kucheka. Yule mzee kacheka sana kweli kweli, kwa kicheko cha maana, huku akiwa hajamjibu yule mtu chochote, alishia tu kucheka. Fakallamtuhu marratan thania, kisha nikamsemesha kwa mara nyingine, hivi babu, nakuuliza wewe huoni hata shida yoyote katika hii taharuki tulionayo humu ndani? Yule mzee akamjibu, faqala, akasema hivi, hunaka hadha qirtas, asema unaiona hii karatasi hii, asema waj'alhu fi maqdami safina, nenda kaiweke katika ile maqdami safina, ile pale mbele, katika mbele ya ile jahazi. Wale wavuvi wanajua pale mbele panaitwaje, kuna neno lao huwa wanalisema yani, mbele ya ile kile kimchongoko cha mbele kule, wao wanajua ni panaitwaje, lakini wewe msikilizaji wangu elewa kwamba ni mbele ya lile jahazi, lile mchongoko lake la mbele. Akaambiwa nenda kaweke pale kwenye lile mchongoko la mbele la jahazi lenye kukata mawimbi lile. Asema washarrifuhu ila rihi min haythu tati, kisha baada ya kuwa mmeshaweka hiki chombo mkigeuze, mkielekezee kule upepo unakotokelezea huko ambako ndiko kunakoleta taharuki na bahari inakuwa inachafuka zaidi. Asema fa akhadtuhu, nikachukua ile karatasi aliyonipa, waja'altuhu kama amarani, na nikaliweka lile karatasi kwa namna ambavyo yule bwana kaniamrisha niliweke. Basi anasema Fakashafa Allahu ta'ala ala basari, Mwenyezi Mungu ghafla tu Mwenyezi Mungu akanifungulia, akaniondolea upeo kati uzio, yani pazia katika macho yangu. Wa idha birrijali akhadhu bitarfi as-safina, na ghafla nikaanza kuwaona wanamume mashababi kweli kweli wakiwa wameshikilia ile kamba ya ule mtumbwi ule, wakiukokota ile safina, lile jahazi lenyewe, wajaruha ila albari, huku wakilikokotea kulipeleka wapi? Bara, yani wanasema nchi kavu, sio ufukweni, katika hali za namna hiyo. Warakazuha ila ramli, walipoifikisha ufukweni, lakini hata hivyo wakautoa ile jahazi kwenye maji kabisa, wakalipeleka mpaka kwenye mchanga wenyewe, ufukweni kabisa, katika mchanga. Wasarna, na tukawa tumefika. Anasema katika wasirna, katika hali ya namna hiyo tukatoka na tukaanza kutembea zetu. Walladhi kana maktuba fi tilka waraqat asma'u ahli al-badr al-kiram. Anasema sasa kumbe yule mzee katika ile karatasi lake, kile kilichokuwemo ndani ya ile karatasi ni majina ya ahlul badr al-kiram. Fasarna natlu fi asmaihim, na tukaanza na sisi kuwa tunayasoma na kuyasema majina ya ahlul badr kiram, hata wasalna maqasadana salimin. Na baada ya hapo tulipoanza tena safari kwa mara nyingine, baada ya bahari kuwa imetulia, tukawa tunasoma yale majina ya ahlul badr kiram na tukafika katika safari yetu tukiwa salama kabisa, salama salmini. Hapa kutokea tena kimbunga, hapa kutokea tena bahari kuchafuka, hapa kutokea tena mawimbi makubwa yenye kuleta athari katika jahazi letu. Katika hali ya namna hiyo tukasema radhiallahu anhum ajma'in, Mwenyezi Mungu awaridhie ahlul badr kiram wote kwa ujumla wao. Hii ni kisa maalum cha pili leo hii na kutolea kinachoendana sambamba na utukufu wa Ahlul Badr al-Kiram ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia Allah tabaraka wa taala. Tunaenda kufanya dua ya tawassul ya Ahlul Badr al-Kiram biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa wewe ambaye unayesumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dua ya Ahlul Badr al-Kiram. Kama watu walipata kupata nusura ya Allah tabaraka wa taala kwa kuomba dua ya Ahlul Badr al-Kiram wakiwa katikati ya bahari, bahari imechafuka, bahari na mawimbi makali, bahari imekuwa na kimbunga cha upepo mkali, lakini wakapata msaada wake Allah tabaraka wa taala, msaada ambao hawakuutarajia. Wewe unasubiri nini? Pamoja hivyo ulivyo na unyonge wako na udhaifu wako ulionao, wallahi tallahi billahi, kama kuna shida yoyote katika maisha yako, njoo tuyatatue na tumkabidhi Allah tabaraka wa taala siku ya Jumamosi na Jumapili yake kwa dua ya Ahlul Badr al-Kiram. Dua hii ya Ahlul Badr al-Kiram, ikhwan, ndugu zangu, ni nzito sana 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 na ina majibu makali sana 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 kwa yoyote yule ambaye mwenye kuwa na shida na mitihani ya aina mbalimbali. Nipende kuchukua fursa hii kwamba sisi bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo au barabara ya kwa Jone. Kwa wewe uliopo Mtwara mjini, chukua bodaboda, mwambie nipeleke Amigo. Hapo Amigo kuna nyumba ya tiba na dua yenye kufanywa dua, na hivi sasa mashallah, alhamdulillah, asilimia kubwa sana ya bodaboda wa Mtwara mjini, hiyo sehemu yetu imeshakuwa ni maarufu kwao. Yaani ni maarufu kabisa. Ukisema tu nipeleke Amigo kwenye dua pale, yaani moja kwa moja anakuambia pale kwa sasa wao wanatumia, wana lugha yao, wanasema pale kwa fundi. Hapo hapo kwa fundi. Subhanallah. Hii ilipata kutokea, bwana mmoja kanipigia simu, yupo kashukia stendi kubwa ya hapa Mtwara mjini inaitwa Mkana Redi. Sasa aliponipigia simu akanambia, Sheikh Hamis Suleiman, nikamwambia naam Rabek. Sema mimi nimeshashuka hapa Mkana Redi, sasa naelekea wapi? Sasa nikamwambia chukua kwanza bodaboda hapo. Ukishachukua bodaboda hafu nipe niongee na huyo bodaboda. Kweli akaenda kumtafuta bodaboda, kisha akanipigia. Akaniambia Sheikh Hamis Suleiman, haya huyo hapo bodaboda, ongea naye mpe maelekezo. Nikamwambia asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Huyo bwana mlete hapa Amigo nakujua. Akasema yeye Amigo.
Hapa kuna si hapo kwa fundi hapo. Nikasema hapo hapo. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani kabla sijatoa maelekezo zaidi tayari yule bodaboda ameshaniona, anasema hapo kwa fundi hapo. Na mimi nikamwambia hapo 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 kwa fundi. Kwa hiyo alhamdulillah, mashallah, kwa wale watu wa Mtwara mjini wanapajua. Wae bodaboda wengi sasa wamekuwa wakipafahamu. Yaani wewe ukisema nipeleke tu Amigo kwenye dua, tayari tu washajua moja kwa moja ni pale kwa wenyewe wanasema pale kwa fundi. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, jitahidi siku ya Ijumamosi na Jumapili yake, wewe mkazi wa Mtwara mjini, chukua bodaboda njoo uweze kupata dua hii nzito kabisa ya Ahlul Badr Kiram, nayo itapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Mara nyingi nyumba ya tiba na dua siku zote imekuwa ikifanya dua bure kabisa, bure kabisa, lakini kwa dua hii ya Jumamosi na Jumapili hii utaitolea sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dua hii utaitolea sadaka yake ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na utatakiwa uje na punje aina saba, punje aina saba za nafaka. Tena punje zenyewe zile ambazo zenye kuotea katika ule mmea wake zinaotea juu, na wala sio zile punje zinazootea katika mmea wake kwa chini ya ardhi. La, usichukue hizo. Chukua zile ambazo zinazootea katika mmea wake kwa juu, kama vile mbaazi, mchele, tuseme mahindi, ulezi, wele, choroko, sijui buni na nyinginezo nyingi katika almuhimu ziwe aina saba. Na kisha uchukue chumvi ya mawe, njoo nayo katika hali ya namna hiyo kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na uchukue vichwa vya dagaa. Chukua hata kafungu kamoja tu ka shilingi 500 tu, kafungu kamoja ka dagaa, chambua vile vichwa vyake, changanyia katika zile nafaka zako, njoo changanya na chumvi yako, njoo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, ikiwa kama wewe lengo lako ilikuwa ni kwa ajili ya kinga ya shamba lako, umekuja kwa ajili nia yako kwamba mimi naenda kukinga shamba langu, shamba langu au nyumba yangu au frame yangu ya biashara, kwa maana kwamba isichezewe na wachawi na kuzuia wezi wasije kuiba katika duka langu, kuzuia wezi wachawi wasije kuanga katika duka langu, kuzuia wezi wasije kuiba katika shamba langu, kuzuia wachawi wasiweze kufanya chawi katika shamba langu, kuzuia na mambo mengine katika hali ya namna hiyo. Basi wewe wa namna hii itatakiwa uje na mchanga wa pembe nne, kama pembe nne za dukani kwako, za frame yako, au njoo na mchanga wa pembe nne ya nyumba yako, au njoo na mchanga wa pembe nne ya shamba lako. Na wewe ambaye utakayekuja kwa ajili ya kinga ya mwili wako au kinga ya watoto wako au kinga ya bodaboda lako au kinga ya gari lako, au kinga ya lolote ile, basi ofisi yako, basi njoo na nafaka aina saba katika hali ya namna hiyo. Yani wewe hutakiwi wa bodaboda sijui wa gari, hutakiwi kubeba tena nini sijui labda mchanga wa eneo lako la parking yako, la. Wewe njoo tu na zile nafaka na zile chumvi na vile vichwa vya dagaa. Lakini pia wewe ambaye unaisumbuliwa na maradhi kwamba umerogwa sana sana sana, unataka ukaponyeshe maradhi yako ya kichawi ambayo yanakusumbua katika mwili wako, ambao unataka uondoshe maradhi ya kichawi, maradhi yaliyorogwa baba yetu, aliyorogwa mama yetu, aliyorogwa dada yetu, kaka yetu, au unataka kuondosha maradhi ya kishetani, maradhi yaliyoko kwa baba yetu, kwa mama yetu, kwa shangazi yetu, wewe njoo na nafaka aina saba hizo nilizosema, na chumvi ya mawe na vichwa vya dagaa na sadaka yako hiyo ya shilingi 10,000 katika hali za namna hiyo. Ama wewe ambaye umepigwa chawi kwa maana kwamba una nuksi, una mikosi, hupati mume wa kukuoa, hupati mke wa kuoa, yani mambo yako hayaeleweki eleweki, unatafuta kazi hupati, mikosi ndio imekuwa mikosi, uzito wa maisha hata maisha yako hayaelewi, yani yamekuwa katika hali ya namna hiyo. Njoo na nafaka zako aina saba na punje zako, nafaka zako aina saba na ile nini vichwa vile vya dagaa, lakini pia na aina nini chumvi ya Mawe katika hali ya namna hiyo, na sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 10,000 kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wallahi nasema siku ya Jumamosi pataenda kuzizima, kama jinsi ambavyo nimekuwa nikitoa visa vya aina mbalimbali, visa vya waja wema waliotangulia, namna gani wao waliweza kutumia na kufaidika na Ahlul Badr al-Kiram. Vipi wewe mwana Mtwara uone kwamba yani wiki hii ikushinde kuweza kuhudhuria nyumba ya tiba na dua ya Salamu? Naweza nikasikitika sana na nitasikitika sana kwa wiki hii, kwa sababu hii dua haipatapo kusomwa kwenye halaiki ya watu kwenye halaiki ya watu ambao watu wa aina mbalimbali wana matatizo, waende wakatatue matatizo yao kwa dua hiyo, isipokuwa dua hii mara nyingi huwa inasomwa kwa mtu binafsi. Tupo Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota. Nipigie mimi Sheikh Hamisi Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91. Nipigie kwa namba 0713 43 98 91. Usikose dua hii, wallahi tallahi nakuapia ni mtihani sana, yani nitasononeka sana kupitwa na dua hii. Yani kama kuna dua ambazo ushawahi kufanyiwa katika ulimwengu huu, basi dua ya Ahlul Badr Kiram ni bakora nzito sana. Halafu tena kilichokuwa kizuri ni kwamba siku hiyo ya Ijumamosi na Jumapili yake patakuwepo na ile dua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyomzawadia sahaba wake anaitwa Abu Dujana. Na mimi nitaitoa siku hiyo, na kila mmoja ambaye aliyeweza kulipia basi nitaweza aliweza kulipia dua hiyo na akaweza kuhudhuria, nitampatia hiyo dua kwa mkono wangu mimi mwenyewe, na nitamwelekeza namna gani aende akaifanye, kama jinsi ambavyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyomwelekeza sahaba wake Aba Dujana namna gani awende kuiweka katika nyumba yake, kwa sababu Aba Dujana ni mmoja ya masahaba ambao waliokuwa wakisumbuliwa sana sana katika nyumba yake. Alikuwa akiona mauzauza, aliona vivuli vikikatiza katiza, akisikia nyayo kama zinapita, kama watu wanakanyaga kanyaga, anahisi kama ndani kuna watu, akienda kuangalia hakuna watu. Yaani katika hali za namna hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amir baitaka ya Aba Dujana, itengeneze nyumba yako ewe Aba Dujana. Akaanza kumpa barua maalum ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaandika, anatuma barua message, ambayo message hiyo Aba Dujana anaiandika kadri Mtume anavyosema ndivyo Aba Dujana anavyoiandika. Kisha Aba Dujana anaambiwa hiyo nenda kaiweke ndani ya nyumba yako na utakuja kunipa majibu. Wallahi kilichoenda kutokea, Aba Dujana radhiallahu anhu anasema alisikia michakato michakato, mikelele mikelele, vilio vilio vikisema, Aba Dujana unatuumiza, Aba Dujana unatuua, Aba Dujana tunateseka, tunaumia, tuache tuache, utatuumiza. Hayo maneno Aba Dujana akakomaza moyo wake akasema, siwaachieni na wala siwezi kusema kwamba niitoe hii, mtaendelea kuumia na kuchapika humu ndani, mtachapwa sana mpaka nitakapoenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwambia kilichotokea usiku huu wa leo. Alipofika asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ile kitu nilivyoenda kuipeleka nyumbani kwangu, wallahi usiku nimelala tu nasikia naona vioja, nikisikia sauti zikipiga kelele na kunitaka na kuniomba kwamba niwape fursa maalum ya kuweza kuwaachia uhuru ili waweze kupata nafuu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ewe Aba Dujana, hilo unalolisema ni kweli kabisa, na kama utaendelea kuiweka humo ndani, kwa hakika wataendelea kuumia zaidi na zaidi, na hatimaye kifo kinaweza kikawakuta. Hii maana yake ni kwamba, maana yake ni hivi, hii zawadi nitakayokuzawadia siku ya Jumamosi, ambayo ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomkabidhi sahaba wake anaitwa Aba Dujana, na nitakuja kuelezea biidhnillah tabaraka wa taala, na kama sikuweza kuelezea hapa basi nitaelezea hata pale nyumba ya tiba na dua kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Anasema hiyo zawadi ya Bwana Mtume, na mimi nitaenda kukupa wewe mwana Mtwara popote pale ulipo, wewe ambaye unasumbuliwa ndani ya nyumba yako, nyumba yako inawangiwa, nyumba yako hailaliki.
Tena unaenda kuweka kinga kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Subhanallah, wallahi mimi nitashangaa sana kwa nini ushindwe kufika. Angalia visa ambavyo nimeanza kuvielezea vya tunasema waja wema waliotangulia zama hizo, namna gani wao walizoweza kupata fursa maalum na wakaitumia fursa hiyo ya kufanya tawasuli kwa Ahlul Badr al-Kiram radhiallahu anhum, ambao na sisi siku ya Jumamosi wallahi na siku ya Jumapili tunaenda kuirindimisha wa bi sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, wa bi sayyidina Uthman Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, wa bi sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, wa bi sayyidina Talha ibn, yani itaenda hivyo, yani ni radhiallahu radhiallahu, na ndio moja ya shurti ya dua ya Ahlul Badr. Unapomtaja sahaba kwa jina lake umalizie kwa kusema radhiallahu anhum, radhiallahu anhum, katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, baba mama, njoo na mumeo, njoo na mkeo, njoo na watoto wako. Usije ukachukua ukapata kinga yako wewe baba peke yako, hali ya kuwa watoto wako umewaacha. Ya salamu, itakuwa ipendezi. Chukua wewe, njoo wewe na watoto wako, na yeye aje apate kinga yake. Baba unapata kinga na mama unapata kinga, lakini pia tunaenda kukinga na nyumba zetu, ili uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tujikabidhishe kwake. Miili yetu tuikabidhi katika milki yake Allah Tabaraka wa Taala, nyumba zetu tuzimilikishe katika milki yake Allah Tabaraka wa Taala, kwa Ahlul Badr al-Kiram, kwa dua hii nzito kabisa, ambapo naamini kwa asilimia kubwa sana ya wote watakaoweza kuhudhuria au wanaosikiliza kipindi hiki, asilimia kubwa hawajapatapo kufanyiwa dua hii ya Ahlul Badr, kwa sababu ni dua ambayo yenye gharama kubwa mno. Mara nyingi ni mara chache sana kupata dua hii eti ukafanyiwa kwa shilingi 20,000 au 10,000 au 30,000 au 10,000, haiwezekani. Dua hii ni aghalu thaman, thamani yake ni aghali sana. Mara nyingi dua hii utakuta kwamba ni wale mabosi mabosi tu, wale wenye kujiweza jiweza ndio wanakuja wanafanyiwa dua za namna hiyo. Unasikia, mimi nataka Ahlul Badr pale nyumbani kwangu pale asiweze kukanyaga mchawi pale nyumbani kwangu pale asiweze kuingia hasidi wa aina yoyote. Au anakuja kuambia mimi nataka Ahlul Badr kwa ajili ya biashara zangu, atakaye kuja kuchezea biashara zangu akiona cha moto. Ndivyo hivyo wale wenye kujiweza, na gharama yake inakuwa ni kubwa kabisa katika hali za namna hiyo. Huwezi ukapata Ahlul Badr ukafanyiwa kwa ajili ya maisha yako. Huwezi kuipata Ahlul Badr ukafanyiwa kwa ajili ya shamba lako, familia yako, eti kwa shilingi 10,000. Lakini mimi Sheikh Hamisi Suleimani na jopo lote la Nyumba ya Tiba na Dua tumeamua kwa kila mmoja mwana Mtwara atakayeweza kuhudhuria na kuwafikishwa siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake atalipia shilingi 10,000 tu, na utaenda kuipata Ahlul Badr ile ambayo wanaipata mabosi mabosi wakubwa wakubwa wenye vyeo vyao wenye pesa zao. Unawewe unaenda kuipata na unakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Na atakayekugusa miongoni mwa wachawi, subhanallah, cha moto atakutana nacho. Na atakayekuja kuanga katika nyumba yako, wallahi mtakuja kusikia kwamba nyumba ya jirani kuna kilio kule, tunaenda kuzika. Kisa ni nini? Hakieleweki. Yaani amelala tu ameamka kafa. Na siku ya kesho nitakuja kuonyesha hiyo kitu. Kuna mtu mmoja hapa nitakuja kukupa kisa chake. Alipata kufanya Ahlul Badr Kiram, na kufanya hivyo kwa sababu alipata kudhulumiwa, yani mwanaye alidhulumiwa. Sasa baba akawa amefanya kazi hiyo kufanya dua ya Ahlul Badr Kiram. Usiku anaoteshwa yale majibu yake, subhanallah. Asubuhi anaamka jinsi vile vile alivyooteshwa ndivyo ilivyoenda kutokelezea kwamba nyumba ya fulani kuna msiba. Kuna msiba kafa ambaye aliyekufa ndio yule yule aliyemuona usingizini. Subhanallah, ya salam. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru, atufanyie kheri kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Njoo siku ya Jumamosi. Hatuna haja ya kuja kumsema mtu kwamba sijui ni fulani. Wewe tumwambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, nawangiwa nyumbani kwangu, huyo anayekuja kuanga, ya Rabbi mimi simjui, ila wewe unamjua kabisa anayekuja kuanga kwangu, wanaokuja kuanga kwangu, wanaowatesa watoto wangu, wanaokuja kuanga katika mashamba yangu, wanaoharibu mazao yangu, wanaoiba mazao yangu, walioiba bodaboda yangu, walioiba gari langu, walioiba mali zangu, walioharibu mali zangu, biashara zangu. Wewe Mwenyezi Mungu unawajua, na kuomba Allah kuanzia leo, ya Rabbi wafikishie bakora.
Wafikishie bakora wote walionidhulumu kwa hurma na utukufu wako Allah tabaraka wa taala. Na wallahi nakwambieni mtakuja kuiona maajabu makubwa kama jinsi hivi visa ninavyokutoleeni, si visa tu vya lele mama, bali ni visa ambavyo vimetokea kwa waja wema kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Siku ya Jumamosi sio ya kukosa. Ni kwamba dua hiyo gharama yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo baba ukija gharama yako ni shilingi 10,000 tu. Mama ukija gharama yako ni shilingi 10,000 tu. Ukija na mwanao mmoja gharama yake mtoto ni shilingi 10,000 tu. Ukiwa na watoto wawili basi kila mmoja mlipie shilingi 10,000, kwa sababu kila mmoja atakiwa apate sadaka yake hiyo ya kinga yake hiyo, na alipie katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, naamini tukishikamana kwa pamoja mkono kwa mkono mpaka kwa la ilaha illallah na kufikisha mashtaka yetu, na Mwenyezi Mungu ni mkarimu na atatujibia dua yetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, mimi nadhani nimeeleza mengi sana. Kama aliyepata kusikia kasikia, ambaye hakupata kusikia basi inshallah kesho nayo ni siku ya kesho siku ya Ijumaa. Jitahidi saa 3 kamili hapa hapa HFM utasikiliza mengine mengi zaidi na mazito zaidi kabla hatujaingia siku ya kesho kutwa ambayo ndio siku yenyewe ya tukio maalum la dua ya Ahlul Badr Kiram, kama jinsi Bwana Mnakani anasema dua ya Albadiri.
Mm.
Nimalizie kwa kusema kwamba siku ya kesho ni siku ya mapumziko.
Mapumziko. Mm.
Kwa hiyo tutaonana, wale ambao wanapenda kuja ofisini kwa ajili ya kuja kusikilizwa shida zao, mitihani yao, tuonane kuanzia siku ya Jumamosi na kuendelea kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini nipende kuambia kwamba Jumamosi ndio yenyewe. Jumamosi si ya kukosa. Jumamosi ambayo itakuwa na vituko vingi. Kwamba wewe umedhulumiwa mali zako, umedhulumiwa shamba lako, wapo watu ambao wamedhulumiwa mashamba na watu wenye pesa pengine, au mtu mwingine ni mbabe mbabe tu kaamua kumdhulumu mwenzake shamba katika hali na namna hiyo.
Mm.
Njoo, ni siku ya Jumamosi. Wewe ambaye unaibiwa shambani kwako, wezi hawakatizi tena. Kipindi hiki cha korosho shekhe, ndio mtihani kweli kweli, yani watu wanaingia, yani wewe ukitoka yeye anaingia, yani wewe ukilala yeye ndo kaamka.
Ndio.
Sasa wewe endelea tu kulala ndugu yangu, wewe endelea kulala, lakini huko kuna jeshi la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala litamfundisha adabu.
Mm.
Litamfundisha adabu vizuri tu, na atakuja kujutia maishani mwake kwa nini alifanya wizi. Lakini pia wapo ambao wamedhulumu mali za watu. Mtu umemkopesha tu mali yako, lakini kwenda kurudisha imekuwa ni mtihani, imekuwa ni nongwa.
Mm.
Yaani katika hali za namna hiyo, yani mtu mpaka amefilisika katika hali za namna hiyo. Njoo tuweze kurejesha haki zetu na akurejeshee katika hali ya namna hiyo. Lakini wapo ambao wamedhulumiwa waume zao, njoo tumwambie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mume wako kadhulumiwa, kaibiwa. Wapo ambao wamedhulumiwa wake zao, yani mume kaibwa, kachukuliwa huko, yani wewe umebakia tu unashangaa shangaa, unapata tabu na watoto na nini na nini, mume yuko huko anakula raha na huyo huyo ambaye alienda. Sasa kwa nini huyo anaye kufanya maasi ya ovyo ovyo wakati wewe ndio mke wa ndoa na watoto wapo wanaendelea kuteseka? Lazima tumshtakie Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ama wewe ambaye ulinyang'anywa mke, mke kasema tunaenda kwa bibi kwenda kumsalimia, kafika huko na ndoa nyingi tena kafungishwa huko huko juu kwa juu. Hata hawa wazazi hawajui kwamba huyu ni mke wa mtu, hamna. Hii haiko sawa, haijakaa sawa. Tuwarejeshee amani watu, wakae na amani yao kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Iwe ni jamii ya upendo yenye kupendana katika hali za namna hiyo. Wewe ambaye unafanya biashara zako, chuma ulete ndio unakusumbua, basi ndio siku ya Jumamosi kesho kutwa, ili tuje kutandike hao mashaitani na wachawi ambao wanafanya hali za namna hiyo. Wewe ambaye ufungua biashara kako, lakini leo hii hiyo biashara yenyewe inachezewa na wachawi, fanaudhu billahi min dhalika. Njoo siku ya Jumamosi. Wewe ambaye pengine mpaka leo hii unatafuta hata mume wa kuoa humpati, njoo siku ya Jumamosi. Wewe ambaye umerogwa leo hii, dadangu, period yako haipatikani katika kiwango kinachotakiwa, yani imepotea kabisa ghafla tu, hupata hata period, au umekuwa period yako yani muda wote unaingia tu, pimwa vipimo vya kisayansi unavyopimwa, unaambiwa wewe ni mzima, lakini ni mgonjwa bado.
Njoo siku ya Jumamosi tumshtakie Allah tabaraka wa taala, yeye ndio hakimu mwenye kuweza kuhukumu dunia yote kwa idhini yake subhanahu wa taala. Ni mimi ndugu yenu Sheikh Hamis Suleimani, nayafanya haya kwa upendo mkubwa kwa ajili yako. Nasononeka sana kuona kwamba yupo mtu ambaye ana mabavu yake halafu wanakudhulumu wewe mnyonge. Sasa wewe ni mnyonge kidunia, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa kama jinsi yeye alivyokuwa mkubwa. Basi njoo tumlilie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ambaye asiyeshindwa na mja wake yoyote hapa kuweza kumwadhibu na kurejesha haki yako popote pale ilipo. Inshallah ni kuwage kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipindi hivi ni kukumbusha tu kwamba vinapatikana pia YouTube channel account ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ukitembelea kule wewe subscribe ili uwe mwanafamilia wa Nyumba ya Tiba na Dua. Mimi naitwa Rajab Mnakane, Sheikh Hamis Suleiman alikuwa hapa. Niseme usiku mwema wa billahi tawfik. Bye bye.